Tunaondoa upungufu wa madawati shuleni. Kuna shule nilikwenda kuitembelea, nafikiri Maendeleo, nikakuta baadhi ya watoto wanakaa chini. Kwa kweli ilinisikitisha sana, na nikarudi kwa mkurugenzi nikamwambia, hapana, hapa mjini hatuwezi kuendelea kuona watoto wanakaa chini, si ndio? Watoto wakae kwenye madawati. Kwa hiyo nashukuru mkurugenzi ameanza hizi jitihada. Nimeambiwa kuna upungufu wa madawati 2000. Leo hapa kwa Iramba kuna madawati 500 yanatengenezwa. Leo tunapokea madawati 250, lakini mtaji wa maskini vile vile kuna madawati 200. Lakini nimeambiwa vile vile walimu nao wanafanya jitihada za kutengeneza yale madawati ambayo yatakuonekana na uchakavu ili tuyarudishe muweze kuyatumia tena. Na nyinyi wanafunzi, na kuombeni msirukeruke juu ya madawati, sio? Wapo wanaoruka kwenye madawati? Wapo eh? Basi wale muwaripoti kwa walimu waadhibiwe, sawa? Nyinyi ni watoto wazuri, nasikia shule yenu inafanya vizuri, mmekuwa wa kwanza, wa pili kwa shule za serikali. Hongereni sana. Kwa hiyo na walimu najua mnafanya kazi katika mazingira kidogo yenye changamoto, lakini nawashukuru kwa ushirikiano mnaoonyesha na ahadi mlioitoa. Naomba mzingatie kwamba haya madawati sasa yatunzwe. Ni gharama. Haya madawati ni gharama kubwa. Na nimshukuru pia mtengenezaji. Viwango naviona sio vibaya sana, lakini tuongeze kidogo. Tuongeze ubora kidogo.
Labda niahidi,
Sawa. Haya, karibu sana.
naomba kwa shule ya Maendeleo na shule ya Maili Moja, kwa hizo dawati ambazo ni mbovu wakusanye zote, tutakuja kuzikarabati.
Hongera sana.
Tunaishukuru serikali, tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa jinsi ambavyo amejali swala la watoto wetu, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakipata shida, na tunaamini hata miandiko yao kwa sasa itaboreshwa kutokana na upatikanaji wa madawati.
Kwa majina naitwa Julius Isaya Kiando, nasoma shule ya msingi Maendeleo. Napenda kutoa shukrani kwa madawati kwa sababu wanafunzi wenzangu wengi walikuwa wanakaa chini na muda mwingine inatugharimu kwa kuandika, unakuta watu tuna banana, tunashindwa kuandika vizuri. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana.
Tunza.
Ndio.